Taarifa za mseto wa kaunti.
Akizungumzia wanahabari, gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata amesema kuwa fedha hizo zitawezesha serikali ya kaunti kuandaa mpango wa ujenzi wa zahanati katika wadi tofauti na kuboresha miundo msingi katika hospitali kuu.
We are building new wards in Kandara Hospital and also Kagira Dispensary in Kandara. Same way you go to a place called Katanga. We are finishing the White Elephant in Kirwara and also ensuring we do boreholes in the lower Kakuzi region.
Huku haya yakijiri kutokana na kudorora kwa hali ya usalama katika kaunti ya Kakamega, haswa katika masaa ya usiku, mbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda ameanzisha mpango wa kuweka taa katika maeneo ya biashara ili kuwapa mazingira bora wanabiashara wa kaunti hiyo.
Napenda kushukuru Mama County, Mama Elsie Muhanda kwa kutuletea hii security light. Imepunguza wizi, imetusaidia katika maneno ya insecurity. Ile kitu tunaomba tu utuongezee taa ingine Majengo, uongeze taa ingine pale junction ya Foresto na uongeze taa ingine junction ya Lumakanda.
Kwingineko, zaidi ya wakazi 8,000 kutoka jamii duni kaunti ya Bungoma wanatarajia kunufaika na mradi wa KELCOP unaolenga akina mama, vijana na wanaoishi na changamoto za kimaumbile. Mradi huo unapania kuinua kiwango cha lishe bora na usalama wa chakula nchini.
So we are having around 95 billion for the whole project. It is transforming rural livelihood by actually uplifting the categories I've told you, the poor, the ultra poor, people living with disability.
Na hatimaye, baadhi ya wakazi wa Bondo kaunti ya Siaya wameandamana kupinga shinikizo la kufunguliwa vichinjio vya punda katika baadhi ya maeneo nchini. Katibu wa kaunti hiyo Pauline Onyango amebainisha kuwa wanategemea punda kwa kazi nyingi zikiwemo usafiri, ukulima na hata usalama.
Sasa tuko hapa kama wafugaji wa punda, tunategemea punda inatusaidia kwa njia nyingi, kama inatuletea pesa kupitia tukibeba maji tunapata pesa kupitia punda.
Lydia Mweri, Look Up TV.